Kutokusaidia ndugu zako kuna maagano mawili. Kuna maagano ambayo wewe mwenyewe umekubaliana kwamba mimi ninaingia kwenye hili agano kwamba sitaweza kusaidia ndugu zangu. Lakini kuna agano ambalo wewe unaingia bila wewe kujijua. Kwa hiyo kuna kifungo ambacho yamkini kuanzia kwenye chimbuko la wazazi wako kuna roho fulani zinakufuatilia, zinafuatilia familia kwamba huyu ni kichwa na huyu nikimwacha anaweza kumsaidia mama yake. Kwa hiyo cha msingi ni mfunge ufahamu asiweze kumkumbuka mama yake. Ndio hicho alichofanyiwa Martha. Beatrice alivyokuwa anaongea ni kweli alikuwa anatumika kwa nguvu za giza. Yamkini naye alikuwa anaimba kweli. Unaweza ukaona kama anaimba nyimbo, yeye anaona anaimba sawa, lakini sisi binadamu ambao tuko pembeni tunaona hayuko sawa. Lakini kumbe anatumika kwenye nguvu za giza bila yeye kujijua.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Yes. Bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, na siku leo tupo na mama yetu Mama Hassani, au sio bwana? Kama ni mfuatiliaji wa Max Media utakuwa ni mfahamu huyu mama. Ni mama ambaye aliwahi kujiunga na chama cha Freemason, lakini Mwenyezi Mungu akamtoa sehemu hiyo. Sasa leo tupo naye hapa, tunataka tufahamu baadhi ya vitu ambavyo mwimbaji wa nyimbo za Injili Beatrice Mwaipaja amezungumza. Alikuwa kwenye kifungo cha nguvu za giza ambazo kila alipokuwa kiimba alikuwa afahamu anaimba kitu gani, lakini pia akaweza kumsema dada yake ambaye ni Martha Mwaipaja kwamba dada yake anatembelea gari la milioni 100, lakini hamkumbuki mama yake mzazi, anawakumbuka watu baki. Watu baki yupo lazima kuwafungulia maduka, lakini pia kuwajengea hata nyumba, lakini si kwa mama yake mzazi. Na akasema kwamba chanzo cha yote hayo ni kwamba amefungwa na nguvu za kishirikina. Sasa leo tupo naye mama yetu hapa, Mama Hassani, ili aweze kutuelezea yote hayo ambayo alikuwa anazungumza Beatrice Mwaipaja kuhusiana na nguvu za kishirikina. Yeye alipokuwa huko Freemason, anakumbuka kwamba aliwahi kusema kwamba alivyokuwa huko alikuwa hataki kumsaidia mama yake na baba yake, bali watu wa karibu. Sasa hili tumeona kama linafanana na la Martha, kuto kumsaidia mama yake, lakini pia akitembelea gari la bei kubwa na kuwasaidia watu baki tofauti na ndugu zake. Hii ipoje? Tumsikilize mama yetu hapa atazungumza kitu gani, lakini pia ungana nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kufuatilia channel yetu ya Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, utakuwa miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kila siku. Mama, kwema?
Kwema, salama, Mzima kabisa, si wewe?
Habari ya kazi? Mzima kabisa. Habari ya siku nyingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa. Umeiona ile video ya Beatrice ambayo akiwa anaongea kwa kutoa machozi kabisa, anaongea kwa uchungu kuhusiana na yale yote ambayo amepitia, kwamba yeye alivyokuwa akiimba alikuwa ajua anaimba kitu gani, lakini baada ya kuokoka, kukutana na mchungaji, kwa sasa hivi anajua kwamba sehemu alikokuwa mwanzo alikuwa afahamu kwamba yufahamu kama yupo sehemu sahihi. Kwa upande wako umeonaje ile video, lakini pia kile ambacho amekizungumza?
Nimeiona na nimefuatilia vyote, zote nimefuatilia mpaka ya dada yake, kuhusu dada yake zote nimefuatilia. Yaani kiukweli hata mimi nimeumia. Unajua Beatrice alivyokuwa anaongea niliumia.
Okay.
Kama mama niliumia, na vile vile ni kweli yamkini yule dada alikuwa anatumika kwa nguvu za giza bila yeye kujijua. Katika ulimwengu kuna mambo mengi sana.
Okay.
Sisi binadamu huwa tunajiona tuko sahihi, lakini kuna wengine ambao wanaibuka kumtumia mtu yeye bila yeye kujijua.
Bila yeye kujua.
Na asilimia kubwa ya ulimwengu hayo mambo yapo. Kwa hiyo Beatrice alivyokuwa anaongea ni kweli alikuwa anatumika kwa nguvu za giza. Yamkini naye alikuwa anaimba kweli. Unaweza ukaona kama anaimba nyimbo, yeye anaona anaimba sawa, lakini sisi binadamu ambao tuko pembeni tunaona hayuko sawa. Lakini kumbe anatumika kwenye nguvu za giza bila yeye kujijua.
Unaweza kawa upo kwenye nguvu za giza na usisaidie ndugu zako, tofauti na watu wa karibu.
Au kutokusaidia ndugu zako kuna maagano mawili. Kuna maagano ambayo wewe mwenyewe umekubaliana kwamba mimi ninaingia kwenye hili agano kwamba sitaweza kusaidia ndugu zangu. Lakini kuna agano ambalo wewe unaingia bila wewe kujijua. Kwa hiyo kuna kifungo ambacho yamkini kuanzia kwenye chimbuko la wazazi wako kuna roho fulani zinakufuatilia, Linafuatilia familia kwamba huyu ni kichwa na huyu nikimwacha anaweza kumsaidia mama yake. Kwa hiyo cha msingi ni mfunge ufahamu asiweze kumkumbuka. Kwa hiyo yule yani kuanzia akiwa mdogo alishafungwa ufahamu, isipokuwa yeye hajui, yeye anaona yuko sawa. Kwa hiyo yani kuna watu ambao, kuna maajenti ambao washamtumia kwamba huyu ni kichwa, kwa hiyo huyu ndo atakaye simamisha familia, huyu ndo atakayeokoa familia ya mama yake na baba yake. Kwa hiyo huyu tumfunge asimkumbuke baba yake wala asimkumbuke mama yake, isipokuwa mtu abaki akija kuomba msaada anasaidiwa. Yaani anamuona yule mtu abaki ndio mwenye thamani kuliko mama yake mzazi.
Kumbe mambo yapo eh?
Yapo na wengi, hata shuleni watoto wanatumiwa. Sio watu wazima tu, hata mtoto anakuta mtoto ana akili lakini zile akili zinatumiwa na mtu mwingine.
Eh?
Hiyo ipo. Mimi sioni ajabu, ni kweli kabisa alichoongea yule Beatrice, ni kweli. Kama yeye aliweza kufungiwa na aliweza kufungwa, yeye dada yake ndio anatakiwa naye hatoke kwenye hicho kifungo, na kutoka kwenye kile kifungo hawezi kutoka hivi hivi. Lazima
Amesema kwamba mimi nilikuwa nafika mahali simpigii kabisa mama yangu. Na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine lakini sio mama yangu.
yapo. Lakini sasa kitu kingine, kama yeye amefungwa na amefungwa, ameingia kwenye hicho kifungo bila yeye kujijua, au la ameingia kwenye hicho kifungo yeye mwenyewe anajijua, kwa sababu katika maisha kuna siri nzito. Kuna wengine wanaingia kwenye kifungo wanajijua kwamba mimi nimeambiwa kwamba ili nyimbo zangu zitoke, au mimi ili niwe maarufu nisisaidie ndugu, nisimsaidie mama.
Nisaidie ndugu.
Lakini kuna mwingine ambaye yani tangu azaliwe tumboni kwa mama yake, kwa sababu shetani huwa anamjua kwamba huyu mtu huyu atakuwa kichwa kwenye hii familia. Kwa hiyo anakuwa ameshatekwa ufahamu. Kwa hiyo mtu anavyokuwa, mama anahangaika, anamsomesha mtoto, anampambania mtoto, mwisho wa siku mtoto hamjali mamake wala hamjali babake. Hiyo ipo kwa watu wengi sana, isipokuwa tu sisi hatujui na hatuwezi kujua familia za watu. Lakini familia nyingi zipo, unakuta mtoto yuko Dar es Salaam ana maisha mazuri, anatembelea magari makali, lakini familia yake inaishi maisha ya tabu.
Maisha tabu.
Kama huyu Masa anatembelea gari la milioni 100, yamkini mamake hata huko kijijini analala njaa. Hiyo ipo. Hiyo ipo, hiyo ni ipo na ni kweli kabisa. Sasa hapa kinachotakiwa yeye huyu Masa ajue jinsi gani akutane na mchungaji ambaye atakayeweza kumsaidia kumnasua kwenye hichi kifungo.
Watu wanasema kwamba huenda labda Beatrice amemsema dada yake kwa sababu dada yake ni mtu maarufu, kwa hiyo ili aweze kusikika, labda umaarufu wake uendelee kusikika, amtaje dada yake kwenye yale ambayo alikuwa anazungumza. Wewe unavyoona, unaona kabisa huenda kweli kabisa hiki ambacho amekizungumza kwamba haya mambo yanaibukaga, kwamba unafikiria kwamba Beatrice amemshtumu dada yake kwamba kweli hajawahi kumsaidia mamake.
Mimi kiukweli ninachoona kwamba Beatrice kusimama kwenye halaiki ya watu na kuongea swala la Martha ni kwamba kimemuuma na amevumilia, ameona sasa jinsi gani nitakavyoweza kumsaidia dadangu. Niongee mbele za watu, mbele ya halaiki za watu, niongee kwenye media ili atokee mtu ambaye atampa dadangu msaada. Beatrice ni mtu na dada yake nadhani. Martha na Beatrice ni mtu na wametoa nyimbo nyingi sana na dada yake. Siku zote hizo kwa nini asilizungumzie hili jambo? Mpaka aje alizungumzie. Ina maana kuna mambo mengi kwenye hii, si kuna siri nzito kwenye hii familia. Isipokuwa sasa yamkini Mungu kamtumia huyu Beatrice aweze kuongea kilichoko moyoni ili dada yake aweze kupata msaada. Kwa sababu huwezi ukachukua ukamsaidia mtu baki, ukamjengea nyumba, ukamfungulia maduka, alafu mama yako anaishi maisha ya tabu. Na yule mdogo wake kumbuka, angalia ile siku ameongea mpaka amelia. Mimi mwenyewe nimejisikia vibaya kwa sababu hata mimi nishapitia huko. Nilishindwa kuwasaidia ndugu zangu, nilishindwa kuwasaidia wazazi wangu, lakini mimi nilishindwa kutokana nilikubaliana na yale maagano. Lakini huyu hajakubaliana na hayo maagano, isipokuwa yeye kaigizwa kwenye hayo maagano, nyota yake inatumiwa na watu wengine pasipo yeye kujua.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kwamba unakumbuka kwamba uliwahi kuambiwa hutaki kumsaidia mamako wala babako, bali watu wa karibu.
Mimi niliambiwa kwamba sitaki kumsaidia mamangu, babangu wala ndugu yangu wa aina yoyote, isipokuwa watu wa pembeni, ambao mtu yoyote akija kwamba anataka kiasi fulani namsaidia, anataka nimsaidie kinamsaidia, lakini ndugu yangu yoyote hakunufaika na mali zangu.
Ndio hichi Beatrice ambacho nani Masa ambacho anakifanya. Lakini kama yeye ameingia kwa maagano yake, tusije tukamwongelea mtu ndani ya moyo. Kila mtu, moyo wa mtu ni kichaka. Naweza yamkini labda ameamua yeye mwenyewe kuingia kwenye haya maagano. Kwa sababu sio kila mtu anayesimama kwenye madhabahu au anayesimama anaonekana ni mtumishi wa Mungu kwamba hawezi kuingia kwenye yale madhabahu. Tusimkanie mtu.
Okay.
Kwa hiyo yamkini labda yeye ameingia au la ameingizwa pasipo yeye kujijua.
Na Beatrice alisema kwamba namuombea dadangu arudi kwenye dini ya kweli, huenda atakuwa vizuri. Mimi nilikuwa huko, kwamba Beatrice naye sasa hivi anajigundua kwamba sehemu alikokuwa alikuwa sio sahihi.
Na hayo makanisa tunayoenda kila siku, labda unaimba, unaitwa ukaimbe huko, ukafanye ukatoe huduma huko. Yamkini nawe pia unaweza ukavaa maagano ambayo sio sahihi, kwamba hii hela yamkini hata hao wenyewe makanisa labda nao hawasaidii ndugu, nao unajikuta umeingia kwenye maagano ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kwamba huyu tumuombee ili apate ufahamu, kwa sababu pale alipo hana ufahamu wowote. Yaani pale hata umwambie kwamba Masa amefanya 1 2 3, kwani usimsaidie mama yako, atakuona ni mtu wa ajabu. Yeye anaona kama yuko sawa. Yeye anaona yuko sahihi kwenye ulimwengu, lakini kumbe hakuna kitu kizuri katika maisha ukipata au upate 200 300 umsaidie mamako, kwa sababu mama ndio mwenye baraka zote.
Baraka zote.
Mama ndio aliyekulea, mama amekubeba miezi 9 tumboni. Kama sio mamako usingekuwa unajulikana ulimwengu huu. Kama sio mamako usingeitwa Masa. Kama sio mamako usingeitwa Beatrice. Kwa hiyo inatakiwa yeye mwenyewe akae ajue kwamba hapa natakiwa nifanyeje. Sasa yeye kukaa kama yeye hawezi, anachotakiwa ni kupata mchungaji ambaye mwenye imani ya kuweza kufanyia maombi, ya kufunga siku 7 au siku 40 ya kuweza kumnasua kule alipo, ili aweze kumkumbuka mamake. Lakini wengine wanasema kama kuna huyu mtoto wake anaishi naye, anasema kwamba eti yule sio mamake mzazi. Beatrice hawezi kusimama mbele ya halaiki ya watu akasema tu kwamba mama hawezi amsaidie mama yake kama sio mama yake.